Haya, tunaendelea inshallah. Wala tusair khaddaka linnas, tasema nini? Wala usiwabewe watu, usiwafanye watu chini na wewe ukajiona uko juu kwa mfumo wako, namna uso wako unavyoelekeza katika mazungumzo. Maanake unapoinua uso wako wewe ukaonesha, anasema nini, taya za nini, taya siwezi, unapoinua hivyo na shingo juu hivi kidogo, maanake mimi niko juu na wewe uko chini, nisikize. Na ule usemaji wako na namna mfumo wa kusema, haya yote yanaingia nini katika nini? Wala tusair khaddaka linnas, usiwageuzie watu uso wako, fanya uso uliokuwa nini, uliokuwa na bashasha. Wala tusair linnas ihtikaran minka, uwe kama unahtakir, unadharau, wastikbaran alaihim, na kutakabbar kwako juu yao. Walakin absit wajhaka alaihim, hebu ubasit, yani uwe na tabassam katika nini uso wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema nini? Anasema walau an talqa akhaka wa wajhuka alayhi munbasit, walau an talqa akhaka biwajhin munbasit, biwajhin taliq. Hadithi nyingine inasema kwa uso nini wa bashasha na kutabasam. Hiyo ni sadaka. Fanya kila sadaka, ikiwa huna basi hata kwa uso wa ukunjufu na kutabasam mbele ya uso, umeukunja uso, umeinua kichwa chako, yote katika nau min alkibr walihtikar, kwa dharau watu na kuwadhalilisha na kutakabbar. Hii ndio maana yake la tusair khaddaka linnas. Kwa hivyo mfumo wa kusema, mfumo wa kuzungumza, hapo unakatazwa wa kijeuri na kibri na majivuno, sawa? Wala tamshi fil ardi maraha. Kabla hapo Ibn Abbas anasema, Ibn Abbas katika kauli hii wala tusair khaddaka linnasi, anasema la tatakabbar fatahtaqir ibadallah, usitakabbar ukawadhalilisha watu, ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu. Watarid anhum biwajhika idha kallamuk, au ukageuza uso wako wakati wao wanakusemeza. Mtu anakusemeza unageuza uso pande gani? Maana si mshamdharau, sitaki kusikia maneno yako, au sio? Anasema msikilize mpaka amalize. Mambo kasani yako, una haraka, sio lazima ndio tutazungumza inshallah, usije ukasahau kidogo muhimu na kibili, au sio? Lakini umridhishe. Lakini kugeuza uso, maana sitaki kusikia maneno yako, hayana maana kwangu, maneno yako hayana maana kwangu, usigeuze uso wako. Na hiyo katika jumla ni hatusail khadaka nas. Alafu akasema nini? Wala aya inasema nini? Wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi, wala nini, usende fil ardhi, katika nchi, katika ardhi, maraha. Maraha kwa ufupi ni kwa maringo, maraha khuyala, mutakabbiran, jabbaran, anidan, zote sifa zinakwenda katika nini? Katika maraha. Kwa hivyo usioneshe kama wewe ni bora. Atabakhtur walikhtiyal khuyala, yani hata kuvaa zile nguo zako, wakati mwingine unavaa nguo refu watu kwa sababu ya kibri. Ikiwa nguo si kwa sababu ya kibri, wengine akasema ikiwa sio khuyala kwa ajili ya kutakhayal, yani kujua wewe, kujionesha wewe bora kuliko wenzako, basi si kosa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza masala ya wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sio kasema hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mukhtal, mwenye kujivuna, fakhur, mwenye kujifakhirisha nafsi yake. Mukhtal inakuwa mu'jibun fi nafsihi, wa fakhur mu'jibun, anajipenda, anajiona yeye ni bora kuliko nini, kuliko ghairihi. Mukhtal kuliko ghairihi, fakhur fi nafsihi, mutafakhir na nafsi yake. Kwa hivyo kujiona wewe bora kuliko wengine na wengine wenye mu'jib ni nafsi, yani ujbu, kujiona mimi nzuri, mimi napendeza, mimi bora, mimi hivi. Hii zinaingia katika nini, sifa za nini, mukhtal na fakhur, ambazo zinafanya watu wawe na kibri. Kwa hivyo huwa hata anabadilisha usemaji wake.
Kwa jeuri, ana mwendo wake anapokwenda. Na Mwenyezi Mungu anasema wala tamshi fil ardi maraha, la tamshi fil ardi maraha, maana nini? Usiende katika ardhi mutakabbiran, kwa sababu dhalika yughdhibu Allah, inamghadhibisha Mwenyezi Mungu, dhalika yughdhibu Allah. Na aya nyingine yenye maana kama hii anaposema wala tamshi fil ardi maraha, usiende kwa maringo na majivuno, innaka lan takhriqa al-ard wa lan tablugha al-jibala tula, la, huwezi kuchimba, huwezi ukaenda chini ya ardhi, wala huwezi kufika ukubwa wako kama jabali. Unaringa nini? Ha? Unaringa nini? Katika hadithi dhukira al-kibr, imetajwa kibri katika hadithi inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetajwa kuhusu masala ya kibri. Fashaddada fihi, ameshadidisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hapendi yule mwenye kujifakharisha na kuwa na majivuno na kibri. Halafu akaulizwa, lakini je, ikiwa mtu anapenda kuvaa nguo zake safi na viatu vyake visafi na uzuri, akenda kwa heshima na leo, akasema la, hiyo si kibri. Kibri ni kule kudharau watu na kujiona wewe siku zote ni bora. Hii ndio kibri yenyewe hasa, au kama jaa fi hadithi. Tukitoka katika aya 18, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi kila anayejivuna na kujifakhirisha nafsi yake. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa kila mwenye kuringa na mwenye kujiona, hapendi mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika, waqsid fi mashika waghdhudh min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Aya ya juu ya 17 yaliyoamrishwa Abunaya kusimamisha sala, kuamrisha mema, kukataza maovu, kuwa na subra katika kufika. Mambo mane ya kuamrishwa. Inafuatia aya 18, la la la, usifanye hichi, usifanye usiinue kichwa chako na kuzungumza kwa majivuno na maringo na kujiona. La tusair khadaka nas, wala usiende kwa mwendo wa nini, wa maringo na takabur. Wala tamshi fil ardi maraha. Akakupa sababu, inna Allah la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hapendi nini, kula mukhtalin fakhur, mwenye kujivuna, mwenye kujiona, kujifakhirisha. Aya inafuatia sasa hivi ya mwanzo amri, ya pili makatazo. Tunakuja tena amri tena waqsid fi mashik waghdhud min sautik, mambo mawili, alqasd fi almashi walghadh as-saut, mambo mawili. Ukila wewe tazama haya, pima na yale mambo yaliyotajwa, hikma gani tunachukua katika hii, hikma gani tunapata katika hii. Kwa hivyo hapa nasema waqsid fi mashik, mwendo wako sasa unapokwenda. Aqsid fi mashi yani muqtasidan, muqtasidan yani laysa bilbati, usiende kwa ule taratibu. Utaratibu wenyewe unaitwa almunthabit, unakwenda ukasita, ukenda ukasita, kama mtu alioregea, kama mtu sijui mgonjwa, kama mtu nini, unakwenda kama mtu dhaifu. Uko mgonjwa pale unayo hoja, au sio? Lakini kwenda ukaonesha udhaifu wako, udhaifu wako katika mwendo, si mwendo unaopendeza. Muislamu lazima asijiregeze, akazane. Kwa hivyo waqsid, alqasd fi almashi, alqasd fi almashi yani nini? Iwe bain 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 bain. Anasema la, usiende bibuti almunthabit wala bisarii almufrit, wala usiende mabio sana ukazana miguu hatua hizo mabio, umefurutu ada, umepindukia mipaka. Sura ya kupindukia mipaka haipendezi katika Uislamu, wala udhaifu wa kwenda taratibu na kupoteza time jana haupendezi. Lazima uende sawiyan kwa spidi ya kiasi, walakin kama alivyosema Mtume sasa, bal adlan wasatan baina bain. Hivi ndivyo alivyotaja Mtume sasa, uende ni kwa uadilifu, yani mwili wako ulionyoka, sio kwa kujipinda kwa kwenda upande, mwenye ulionyoka unakwenda kwa spidi ya kiasi, Na uwe baina baina, sio taratibu sana wala sio mwendo mkubwa sana. Kwa hivyo mwendo, hata katika mwendo wa Uislamu haujawacha ile umeeleza mwendo wa uadilifu, namna gani Muislamu muhtaram, mwendo unapomwona mtu anakwenda, wallahi ina ihtiramu yote ndani ya mwendo ule na mwendo ule na jeuri. Hasa vijana wa siku hizi na kuinua vidole juu na kuinuka hivi na kuinua mikono na mafulana yao ya kukata kwapa lote wazi na nini na manywele panki si kukata. Hatazama hiyo miendo yao anapokuwa na huko nainua mikono na Allah alazim, astaghfir. Huo latattabi'anna sunana man kana qablakum, mtafata mienendo ya nini ya watu waliokuja kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hata wakiingia katika nini, katika tundu la dhab la kenge, na nyinyi mtaingia. Taiga kila kitu. Siku hizi imeingia, siku hizi mambo mapya wale, kuna kiki dance. Mtu mwanamke anatoka kwenye gari anacheza cheza na kuna nyimbo na mikono kufanya hivi na hivi, halafu kisha na watu sasa wanaiga. Arabuni tele. Juzi nasikia wametoa amri Imarati kwamba yote atakayecheza kiki dance njiani faini 2000 dirham. Kama kipumbavu. Dance maalum mpya imeanza hivi karibuni, inaitwa kiki dance. Sasa hebu tazama mambo kama haya, miendo ya watu, nguo zinazovaliwa. Walikaa mmoja wa shekhe wawili Kuwait kule, katika ukaa anazungumza washekhe wa Kimasri, wakakuta kijana mmoja kaja kafungua gari yake milango ile, kawacha redio na maspika makubwa bum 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 na sauti. Akaambia yule mwenzie, anaambia yule kijana alipotoka ndani ya gari, yule mwanamke au mwanamume? Yaani hizo nguo alizovaa na namna yenyewe hajui mwanamke wala mwanamume. Unajua akaambia nini? Innal baqara tashabaha alaina. Innal baqara tashabaha alaina, hatujui kama mwanamke mwanamke. Tazama, subhanallah, watu wanatumia lugha karibu na. Kwa hivyo subhanallah, wamshi la waqsid fi mashyik, nenda ushike mwendo kati na kati, Waghdhudh min sautik, na teremsha sauti yako. Wallahi nikisoma aya hii waghdhudh min sautik, shusha sauti yako, kwa sababu kuna watu wengine uko chini yako wanatoa sauti hata mtu aliyekuwa nje kule anasikia. Ya sema taratibu, alqasd fi saut. Kila nikikumbuka Mwenyezi Mungu namna gani alivyowalea masahaba Mwenyezi Mungu kwaombea, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msije mkainua sauti zenu juu ya sauti ya Mtume. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawl, msikae mkapandishana masauti kajahri ba'dhikum li ba'd, kama mnavyopandishana wenyewe kwa wenyewe. Wala la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dhikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, amali zenu zitaharibika, zitakataliwa Mwenyezi Mungu na nyinyi hamhisi. Kwa hivyo ikiwa hivi wanaambiwa masahaba mbele ya mtume wao, ina maana kwamba nini? Uislamu unapenda kwamba mtu anapozungumza na mwenzie azungumze kwa sauti nini? Sauti ya kati na kati, asipandishe sana, inaonyesha kibri ndani yake, wala asilegeze sana, ikawa watu wamsikia, watu wamfahamu. Lakini iwe nini sauti yako? Waghdhudh min sautik, teremsha sauti yako. Akasema alafu mwisho, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, inna ankara aswati sautu hamir. Ni mmaliziko wa aya kuleta hoja zenyewe, kwa sababu gani unaambiwa hivi eh? Na kwa hivyo hapa anasema nini? Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hapa nini? Inna ankara alaswati la sautul hamir, hakika bila shaka sauti iliyozidi ni sauti ya punda, sauti inayochukiza. Ankara aswata sauti hamir, ndio sauti zenye kuchukiza zaidi ni sauti ya punda. Kwa nini? Kwa sababu sauti yake kali, na lengo hapa kuinua sauti kushabihishwa na sauti ya punda fi uluwihi wa raf'ihi, katika kuinua juu sauti. Kwa hiyo punguza. Mtume sallallahu alayhi anasema katika hadithi, idha sami'tum siyaha dik, unaposikia ukelele wa jogoo, fasalu llaha min fadlihi, ombeni fadhila za Mwenyezi Mungu. Wa idha sami'tum nahiqa alhamir, na ukisikia mlio wa punda fatawadhu billahi minash shaitan, Ombeni isti'adha min shaitani, jikingeni na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu na shetani. Kwa nini anasema fa innaha ra'at shaytana, ameona shetani. Kwa hivyo sauti kupandisha juu kunataalaq na shetani pia. Kisa cha Juha, anakuja mtu anazima punda kila siku, siku hiyo kaambia ile punda hayupo. Ala, mara kidogo sauti hiyo, sio hapo punda analia. Basi nataka punda, nataka mlio, kama mlio chukua, punda hayupo, mshakwambia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.